Premier League?
Wanatakiwa wafanye kitu tofauti. Unajua, nilivyowaona Simba wanavyocheza, nimewaona Azam, nimewaona Yanga, nimeona na timu nyingine nyingi zinavyocheza. Nilichogundua kuna namna ambavyo makochi waje na mpango mzuri wa kucheza na Simba. Simba mambo ya kupanga timu kwa mazoea fulani na fulani mkacheze kiwanjani. Kuna siku watu watakuja kutukana mashambuliaji wao na viungo wanategea.
kwamba
Wanategea kwa sababu gani? Simba wanafanya kitu kinaitwa zone exploiting defense. Wanapokuwa wanajilinda wanayatazama maeneo yale ambayo nyinyi mnapanga mashambulizi, wanayadhibiti yote kwa utundu. Wanapokuwa wanashambulia wanahakikisha yale maeneo wanayoshambulia nyinyi hamrudi kwa utaratibu mzuri. Na wanafurahi kweli kucheza na timu ambayo inapandisha fullbacks wake juu. Kwa nini? Kwa sababu wao wametengeneza kibeseni hivi. Kama kibeseni cha kuogesha mtoto. Simba wana kibeseni cha kuogesha mtoto sasa hivi.
Simba
Kienda wanakuweka katikati, wanaamua tu wakupake sabuni au wakufanyeje. Sasa timu pinzani zisiposhtuka, Simba wana kibeseni cha kuogesha mtoto. Zinatakiwa zishtuke namna ya kucheza nao, kwa sababu kinyume na hili kama utakuwa unacheza na Simba Sports Club mnaingia kwenye beseni wote watakuwa wanaogeshwa, tunafikiria namna ya kupaka sabuni wakogeshwe, wasafishwe, ndio hivyo. Sasa timu inabidi zibadilike, au wenzenu wana kibeseni cha kuogesha mtoto sasa hivi timu zibadilike na namna ya kuwa face Simba Sports Club, lakini sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna kitu nakiona kwa Simba Sports Club wanafanya kitu hatari sana kwenye football. Wanasema wanakuja na mpango mzuri wa kudhibiti wapinzani kuja na mpango wao wa mechi kwa wepesi kwao. Sasa hawaufanyi kwa bahati mbaya. Homework yao kubwa ya kwanza wanahakikisha timu haifanyi build up, opponent wao hawafanyi build up, hawaachi walinzi wawe huru kucheza. Wakati fulani ilikuwa tunaona eneo lao la mwanzo lile hawakabi kwa nguvu kubwa, ambao nyinyi ndio sehemu yenu ya walinzi kupanga mashambulizi. Sasa hivi build up ya timu yote inayocheza na Simba inazuiwa kwa nguvu kubwa. Lakini pia wamefanya kitu kimoja kingine muhimu, wameanza kudhibiti counter attack. Unaona Che Malone makosa yanakosea yamepungua. Sasa sio yamepungua, yamepunguzwa na mfumo wa timu kucheza. Unajua hakujawahi kuwa na beki mzuri yoyote kama anaweza kana aletewa pressure muda.